Karibu dada.
Mnafiki mkubwa wewe. Mi dadako.
Kaba sasa, endelea kukaba.
Nimekosa mzee.
Haujakoma tu nilivyokufanya kipindi kile, bado unarudia.
Nimekoma mzee, samehe. Samehe mzee wangu, samehe nimekosa. Nimekosa, sije kurudia mzee wangu.
Hao ndo watoto wa 2000 nyinyi, mnakosa kuwa na adabu.
Hapana, nimekosa. Hapana, nimekosa mzee wangu. Nisamehe, sije kurudia tena babu.
Kaba sasa.
Sije kurudia mzee, nimekosa. Sije kurudia.
Unafikiri kila mtu wa kukabwa? Mtakuja kukaba siku ingine majoka makubwa. Jamani, kasisi bado hamjamjua tu, akabwi huyu.
Karibuni jamani.
Asante mdogo wangu, tumeshakaribia. Sasa mdogo wangu, tumekuja hapa bwana. Huyu ni mdogo wake Sauda.
Aha. Karibu sana dada.
Asante.
Na kama unavyojua hapa kijijini watu wengi sana wanauliza kuhusu Sauda. Sasa huyu alivyokuja hapa alisikia kwamba yupo rafiki yake anaitwa Emi na hapajui hapa. Kwa hiyo imebidi moja kwa moja nimlete hapa ili uweze kumuelezea kuhusu Sauda.
Samahani dada yangu, mimi ni mdogo wake Sauda. Sijakulia hapa kijijini. Pia na kakaangu anaitwa Kiboko ya Wachawi. Kakulia huko mjini, alikuwepo kwa shangazi. Majirani wameniambia kuwa wewe ulikuwa na urafiki mkubwa sana na dada Sauda. Je, dada Sauda kipindi anatoka hapa hakukwambia chochote?
Kiukweli dada, mimi kweli nina urafiki mkubwa sana na Sauda na ninawafahamu vizuri Sauda pamoja na kaka yake Mswaki. Lakini kuhusu kuondoka kwao hapa kijijini, hilo sifahamu. Na waliondoka bila kutoa taarifa yoyote. Kwa hiyo sikujua nini sababu ya wao kutoka hapa kijijini. Kiufupi sijui. Sijui wako wapi muda huu.
Pia dada Sauda hakuwa na ugomvi wowote na mtu hapa kijijini?
Kuhusu ugomvi kwa kweli hapana. Sauda hakuwahi kugombana na mtu yeyote hapa kijijini. Wala mimi sikuwahi kushuhudia ugomvi wake, labda akakosana na mtu.
Hakuwa na mahusiano labda wewe unayoyajua, labda kaenda huko kwa bwana wake?
Hapana. Labda kutakuwa na sababu nyingine tu iliyowafanya wameondoka na kaka yake. Maana angekuwa ameondoka Sauda peke yake, kweli tungeweza kuhisi kaenda kwa bwana wake. Lakini sasa pamoja na kaka yake, labda wameamua kwenda kuanzisha maisha sehemu nyingine.
Sawa dada yangu, mimi nashukuru. Pia naomba unipokee kama mdogo wako, maana wewe na Sauda ni marafiki.
Usijali ndugu wangu. Kuanzia leo mimi dada yako. Yaani ukiniona mimi kama umemwona Sauda.
Baba Kibwana,
Ndio mke wangu.
tangu juzi tumetoka kwa mzee Kama kuhusu swala la mwanetu Sandego kutusaidia, lakini hujishughulishi na jambo lolote.
Sasa mke wangu Mama Kibwana, unataka mimi nijishughulishe na lipi? Wakati jana mimi nimeenda kwa mzee Kama na ameniambia katika ile safari yetu, kati yetu kulikuwa na mnafiki mle.
Mnafiki,
Ndiyo, kulikuwa na mnafiki. Na yeye ndo alivujisha siri yote na kuambia wachawi.
nimekumbuka hakuna mtu mwingine yeyote aliyokwenda kutoa siri hii, atakuwa huyu ni Emi mdogo wangu,
Shemeji Emi? Kwa nini umtaje shemeji Emi? Wakati mimi mzee Kama hajamtaja mtu yeyote yule.
kwa sababu Emi ndo tulikwenda naye kwa mzee Kama. Nakumbuka mme wangu, mimi na wewe ni wahanga, Mimi na uchungu na wewe una uchungu. Mimi ninaweza nikatoka nikaenda kutoa hii siri.
Mke wangu, sidhani hilo unaloniambia kama kweli lina mantiki, kwa sababu sawa, anyway, wacha tuvute muda tuchunguze kama hili swala ni kweli shemeji Emi anahusika au la.
Uchunguzi wa nini? Wakati haya yamesababishwa na wewe kutoka kwenye domo lako ukaniambia mimi kwamba Emi ndio aliyokwenda kutoa taarifa kule.
Mimi tena mama yangu.
Sasa basi, hakuna cha mama yako wala bibi yako. Huu mguu unauona hapa, naenda huko kwa Emi nikamweleze.
Makibwana, hebu tulia. Naona sasa wanataka kunipanda kichwani. Haya maswala yalikuwa ni ya kuyajadili humu ndani, tena kwa siri.
Hebu niache bwana. Ah.
Makibwana,
Emi huyu ananiharibia sana huyu.
yaani mwanamke amekuwa vurunduli, hajasikia neno hiva hiva. Huyu kuna siku nitakuja kumkata makofi ya Mungu. Yaani sijui amerogwa yenu mwanamke.
Ila semeni rafiki yangu, kuongea ukweli, babu yako ni wa moto sana hapa kijijini. Maana kila mtu hapa kijijini anamwogopa yeye.
Ni kweli kabisa unachokisema Datedi. Na hata haya maisha yanayoendelea hapa kijijini, mimi mwenyewe siyapendi. Sio kwamba nayafurahia. Nitafanyaje sasa? Kwa sababu baada ya mimi tu kuzaliwa na mamangu akafa hapo hapo, nikajikuta nimelelewa katika mikono ya yule mzee. Sina jinsi, na yule nikimwangalia ndo babangu na ndo mamangu. Sina pengine pa kwenda.
Pole sana rafiki yangu. Naamini Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Kikubwa kumuomba Mungu.
Asante, ila ninaamini hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho.
Teddy,
Abe kaka.
semeni.
Abe,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Asante. Semeni.
Abe.
Samani, naomba tuongee kidogo na muongezi na yeye.
Sasa hivi?
Ndio sasa hivi.
Sawa.
Karibu dada.
Mnafiki mkubwa wewe. Mi dadako. Hivi we Emi, wakuniharibia mimi mipango yangu? Kumbe siku ile tunaenda kumtafuta mwanangu saa ndege, wewe unafanya mawasiliano na watu wabaya, si ndio?
Dada, mbona sikuelewi? Mimi nilikuwa nafanya mawasiliano na watu wabaya. Wewe taarifa nani kakupa?
Taarifa hizo nimepewa na mume wangu Baba Kibwana.
Yaani unajua dada, nikwambie, toka udogo wangu mimi nakuwa, nilikuwa naamini watu wenye vitambi vikubwa kama mume wako basi wao wana akili sana. Kumbe yule mume wako hana akili. Kumbe yule amnazo eh? Kumbe yule baba bure kabisa.
Kwa hiyo sasa umeamua kumtusi mume wangu.
Simtusi mume wako dada, ila huo ndo ukweli. Pamoja na kumjali kote mume wako, anatoka nyumbani anakuja hapa, mimi nampikia, namfulia, alafu leo hii yeye kunizushia mimi uongo. Sasa nikwambie kitu, hapa unavyoniona siwezi kulifumbia macho. Tunatoka mguu wako mguu wangu hadi kwa mume wako, aende akaniambia ukweli. Na hata huu mchele sina haja ya kuingiza ndani, acha ubaki hapo hapo. Kama kuku watakula, acha wale mpaka wamalize. Twende huko huko kwa mume wako.
Twende.
Unajua nimekuita hapa na jambo nataka kuzungumza na wewe. Lakini kabla sijazungumza hili jambo, nahitaji nijue, je, una moyo?
He, kifua ninacho na moyo pia ninao.
Baada ya wewe kuzaliwa, mamako alifariki. Na baada ya mamako kufariki, babu yako mzee Kasisi ndo mtu alodiriki kukata uhai wa mamako mzazi. Alimuua mamako.
Mtumishi, wewe umeyajuaje yote haya hali ya kuwa wewe ni mgeni katika hichi kijiji?
Tambua mimi ni mtumishi wa Mungu. Vile vile nina maono. Umeelewa? Alafu hii dunia huwa hainaga siri. Sawa Semeni?
Hapana. Yaani babu yangu mimi amuue mama yangu, siwezi amini kabisa, kwa sababu yeye ndo kanilea mpaka nimekuwa hapa, mpaka najitambua. Siwezi kuamini kabisa mtumishi.
Semeni, Waswahili wanasema kikulacho kipo nguoni mwako. Ipo siku utaamini tu haya ninayoyasema. Watu wakawa wanajaji kwamba mamako amefariki, ingali wewe ni mchanga sana, utaweza kukua na utaishi kwenye maisha gani? Lakini babu yako akusita kusema kwamba ndani ya wiki moja utanyonya maziwa ya mamako. Baada ya wiki kumalizika, utanyonya maziwa ya fisi.
Mtumishi, unaniambia mambo mazito, najaribu kuyafikiria, najaribu kuyawaza, lakini bado hayaingii.
Pole sana Semeni, haya ndo maisha halisi tangia unazaliwa mpaka sasa hivi hapo ulipofikia.
Mtumishi, haya unayozungumza unamaanisha au mtumishi, unanipa mzigo mzito, unanipa mzigo mkubwa. Sielewi nifanye nini juu ya maisha yangu. Nani atanisaidia mimi? Naumia, naumia. Nani atanisaidia mimi jamani?
Haya yote yatapita. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana Semeni. Pole sana Semeni. Pole sana Semeni. Najua inauma sana. Pole Semeni.
Kwa nini yote hayo? Kwa nini mimi na sio mwingine? Kwa nini?
Na imani tutafanya maombi, nitakuombea. Jikaze usilie. Pole sana, najua unaumia. Pole sana Semeni.
Tando, katika hii dunia unatakiwa uwe na siri. Usipokuwa na siri utateseka sana, na watu pia watakuona we ni mtu wa ovyo.
Kila binadamu unayemwona hapa duniani ana siri yake, lakini yuko katika moyo. Usije ukajiona kwanza wewe ni bora sana kuliko mtu mwingine, utakuwa umekosea. Na alafu kila unapopita wewe maneno yako unayabwagabwaga tu, unayabwagabwaga kila sehemu, unajizungumzia tu ovyo, watu watakuona wewe akili una. Hata kama una shida kiasi gani kwenye nafsi yako, ni siri yako hiyo. Toka nyumbani kuna mtu umegombana naye, hiyo ukiondoka pale tu, ukifika sehemu nyingine, hiyo ni siri yako hiyo. Lakini kama utakuwa unajizungumzia ovyo ovyo tu, watu watakuona wewe mwehu, huyu hana akili.
Shemeji, haya niambie, nilivuruga nini mimi wakati tunamtafuta Sandege kule polini?
Na wakati huo nakujua kwamba wewe ni mtu wa kubwagabwaga maneno tu ovyo. Lakini ukijifundisha hivyo hutopata tabu katika hii dunia, na kila mtu atakusifu. Tando bwana sio mtu wa kuropoka ropoka bwana. Hata akikuta watu wamekaa na yeye anakaa wala hana habari na mtu. Hiyo ni sifa kwako. Na jambo la tatu hii, watu wengi sana wamepoteza heshima zao kwa sababu ya kuacha kukaa na wazazi wao kuzungumziwa haya ninayokuambia wewe. Wao wanajiona kwamba yule mzee bwana amepitwa na wakati, kumbe yeye ndio kapitwa na wakati. Anatakiwa akae na mzee wake amuhusie dunia hii inavyokwenda.
Yaani shemeji yangu Emi, sina lolote lile la kukuambia. Sijui nikuambie kitu gani ili uweze kunielewa.
Sema yale ulioniambia.